Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ili mpenzi umwache akiwa na kuhitaji, basi kuna mbinu au kuna ishara, kuna mambo lazima uyafanye. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaboa kwa mpenzi wako, umekuwa ni mtu ambaye kwamba hauna jipya, hauna ubunifu, hauna thamani yoyote, yani hakuna kitu cha ziada ambacho unakitengeneza kwenye mahusiano yako. Kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa kwamba ya kuzidi kushuka viwango ndani ya mahusiano, kuzidi kuchukiwa na kuja kutengeneza mazingira ya kuja kukimbiwa na mpenzi wako. Sasa leo yazingatie haya mambo matatu. Ukiweza kuyafanyia kazi, basi nakupa uhakika kwamba huyo mpenzi wako atakuwa na kuwaza muda wote, na akiwa mbali basi atakuwa anateseka kwa kuwa atakuwa ameenda mbali na kitu cha thamani. Kitu cha kwanza, lazima kila mkiwa wote lazima umwache akiwa na uhitaji. Let's say mlikuwa mnachati, usikae mpaka ukaboa, mkapiga stori hadi zikaisha, mkakosa hadi cha kuzungumza. Kama ni kwenye kuchati, basi una limit zile chatting kwenye kuchati. Au kama ni kwenye simu naongea kwa njia ya simu, basi hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kumaliza mazungumzo. Au lakini pia kama ni kwenye tendo, kwamba sio kila wakati kwamba unafanya hadi unaboa, kwamba kila siku lazima unapanga namna ya kuweza kubalance ili kila wakati uwe unamtengenezea uhitaji wa kukuhitaji zaidi. Hichi kitakufanya uzidi kuwa wa thamani na akuhitaji muda wote, kwani ukiondoka tu au ukiwa mbali na yeye hataona amepoteza kitu cha thamani. Lakini kitu cha pili, lazima usiwe ni mtu wa kuomba radhi kila wakati. Ina maana gani? Kwamba unapokosea sawa, ni vizuri kuomba msamaha, lakini usiwe ni mtu ambaye unatengeneza makosa ya lazima mpaka kila muda unaomba. Itafikia hatua atakuzoea na atakuona ni mtu ambaye haujali, hauthamini na unafanya kwa makusudi. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba sio tu kuomba radhi au kuomba msamaha kwamba ni jambo baya, ila je, unaomba na unapoomba msamaha ukasema hautorudia, kweli hilo tatizo halijirudii? Unapoomba radhi, na maana hakikisha kile kitu ambacho kilikuwa kinaleta tatizo kinaondoka, na hiyo ndo radhi itaweza kusaidia ili mahusiano yenu yazidi kuwa na afya njema. Lakini cha tatu, lazima uwe na tabia ya kumpa uhuru mpenzi wako, kumpa mipaka, I mean kuweka mipaka baina yako, lakini pia kumsifia. Haya ni mambo ambayo yawezekana muda mwingine umekuwa ni mtu ambaye unahisi ni mwanaume utamsifiaje? Nitasifia nini? Au ni mwanamke, kwani kumsifia kitu gani? Lakini nataka nikwambie hakuna mwanadamu yeyote asiyependa kusifiwa. Hususan sifa ukitoa ukiwa unamaanisha ndio itafanya kazi, sio ile ya kejeli au kuongea tu kwamba unaongea tu, hapana. Sasa haya mambo ukiweza kuyazingatia ukayafanyia mpenzi wako, mimi nakupa uhakika hautosumbuka na huyo mpenzi wako, na hayo matatizo yawezekana yamekuwa yakitengeneza migogoro ndani ya mahusiano, yote yataondoka na utaanza kupendwa kupitiliza. Naitwa Johaness John. I love you. See you on the next lesson.